Upande wa afya mambo poa, lakini mimi nataka niongee ukweli leo. Naongea nini ukweli? Duniani, yani naongelea dunia, hakuna kitu chenye thamani, iwe dhahabu, iwe almasi, hakuna kitu chenye thamani kama kombe la CAF, liwe la shirikishi, liwe la klabu bingwa. Hivyo basi, kwa wanamichezo wote, Simba, klabu ya Simba ikibahatika ikachukua kombe la CAF, basi itakuwa imechukua kitu chenye thamani kubwa. Hata dhahabu kama tofali bado halina thamani.
Wewe.
Hata micheni yote ya Diamond aliyoivaa shingoni, Harmonize kavaa macheni, hata madhahabu hayana thamani kama kombe la CAF.
Bwana, huko mtaani shetani mnajisikiaje baada ya Simba kufika fainali?
Upande wa sisi wana Yanga kindakindaki kunwa kunwa, tunaoipenda Yanga kweli, hatujapenda.
Hamjapenda?
Hatujapenda. Lakini wale Yanga ambao wako kawaida wanaipongeza Simba. Lakini mtu kama mimi naoipenda Yanga kweli kweli, ambao sipendi mafanikio ya Simba, naumia.
Unaumia?
Tunaumia mno. Yani Simba katupiga mkuki mbaya sana. Simba anatupa majeruhi makubwa sana. Simba kufika fainali hatujapenda, na imaanisha wale washabiki wa Yanga kunwa kunwa, washabiki wa Yanga ambao tumekata kadi kwa ajili ya kumzomea Simba, kwa ajili ya kumzomea Simba sio na mafanikio, tunaumia. Maumivu yetu sisi ni sawa kama mwanamke na mwanaume wameachana, alafu mwanamke kapata mwanaume mwenye pesa au mwanaume kapata mwanamke mzuri, yale maumivu ya ex wako unavyoyasikia ndio hivyo. Wana Yanga tunaoipenda Yanga kweli, tulivyoumia, tunaumia mno.
Bwana, Mnaumia sana.
Maumivu tunayoyasikia wana Yanga, wale wana Yanga tunaoipenda Yanga kweli kweli, lakini tuna maumivu. Lakini wale wana Yanga ambao wako kawaida, aisee, wanasikia kawaida, ndio nasikia wanasema tunampongeza Simba. Mimi Simba simpongezi, lakini inabidi niongee ukweli. Simba alipofikia ni pazuri. Simba kafanya kitu kizuri. Huyu Camara inabidi apewe mshahara mkubwa. Huyu Mukwala ni mtu mkubwa. Simba imefanya mafanikio. Upande wa serikali nafurahi. Ni mafanikio, nchi zimetangazwa na mipira. Lakini sisi wana Yanga kunwa kunwa lia lia, tumepigwa bonge la mkuki mbaya moyoni.
We.
Mkuki tuliopigwa na Simba ni mbaya sana. Mimi mpaka sometime kwa akili yangu, mawazo yangu yanayonijia, mpaka nawaoneeni wivu maiti waliokufa. Maumivu nayoyapata mimi, nawaoneeni wivu maiti marehemu, nahisi kama wana maisha mazuri kuliko mimi.
Kwa hiyo shetani wa Yanga unaumia sana yani?
Sio mimi. Wana Yanga tunaoipenda Yanga kutoka moyoni tu, ambao tumekata kadi, ambao sisi tunakaa kuitomea Simba feri, tunasikia maumivu makubwa Simba kufika hapa. Yaani sisi kwanza tuchukue kombe, Simba ifuatie. Kwa hiyo nataka niongee ukweli, mshabiki yoyote, mtu yoyote Tanzania ambaye hapendi mipira, hajui masuala ya mipira, ana maisha mazuri vibaya sana, ana enjoy kuliko sisi tunaopenda mipira. Mimi unavyoniona, furaha yangu haiko kwenye mshahara, furaha yangu haiko kwenye mabaa, furaha yangu haiko kwenye Kilimanjaro. Furaha yangu mimi mwana Yanga, furaha yangu ni kuona Simba anapoteza, anafungwa, anatolewa kwenye haya mashindano. Lakini Simba kaingia kwenye haya mashindano, tunaumia wana Yanga. Yani
Bwana Shetani, sasa Simba amefika fainali. Kombe lina tamatika pale Benjamin Mkapa tarehe 25. Kwa hali hii Simba akichukua ubingwa, hali yenu nyinyi wana Yanga itakuwaje?
Nasemaje? Hii itakuwa ni vita kubwa ya uzomeaji. Watatufanyia
We.
Hakuna mwana Yanga ukuona klabu kubwa kama ya Yanga alafu Simba anakuja anatufanyia hayo, sijui hicho kitu kitatukasirisha sana. Sio kama umenielewa hapo? Yaani nakwambia hivi, narudieni tena. Ikibahatika Simba akachukua hili kombe la CAF lenye thamani ambao kila nchi inalipigania, kila Afrika inalipigania, basi tutakuwa tuna hali mbaya. Lakini ni kwa wale wana Yanga kindakindaki tunaoipenda Yanga kweli, tutapita wapi wana Yanga?
Sasa bwana Shetani wa Yanga, utaenda kushabikia timu ya Simba tarehe 25?
Mimi sitashabikia zaidi ya sasa hivi hapo ninavyoniona, natafuta milioni 1 niende kanisani na msikitini na nimpelekeni kwenye sadaka, nimuombe Mungu Simba afungwe tarehe 25 kwenye haya mashindano atoke.
Wenyewe wanasema kwamba Kufika kwa finali lazima achukue kombe.
Ndiyo, Simba kafika fainali na dalili za kuchukua kombe. Simba nalo ana nafasi ya kwenda ugenini, akienda kula kasuru. Simba Mwarabu aga msumbui. Wana Yanga, Simba akichukua huyu mwali, mama yangu kampeni kibojo choka bajo mamawe abo waitwa Babukoba. Simba ikibatika akachukua hili kombe itakuwa ni vilio, atatuzomea, atatuani, atatufanya.
Wewe.
Wana Yanga sisi hatutaki utani. Yanga ni timu kubwa.
Lakini nyinyi mnacheza kombe la Mapinduzi kule Zanzibar.
Nakwambia kombe la Mapinduzi lina thamani, lakini vilabu vyote vya Afrika kafu, vilabu vyote vya Afrika viko wapi? Kafu. Kombe la Mapinduzi ni kubwa, ni zuri, lina yake, lakini kafu sio kama umenielewa hapo. Mimi Yanga nimeenda nikacheza fainali, niko vizuri, lakini siwezi kukubali kuona huyu adui Simba anachukua kwanza kombe.
Nakuelewa.
Narudieni tena, wana Yanga kindakindaki, tunaoipenda Yanga kikweli kweli, ambao kila Yanga tupo tupo, hakuna mwana Yanga anaofurahi Simba afanikiwe. Wanaopenda Simba afanikiwe ni wale wa kawaida na wenyewe kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ila mimi binafsi au wana Yanga wote, hakuna anayependa Simba afanikiwe. Narudieni tena, kama wewe upendi mipira, upendi mipira kabisa, una maisha mazuri kuliko tunaopenda mipira. Mimi hapo unavyoniona naumwa, yaani mimi malaria ya kimbegani hapa nilipo sijui nimefikaje. Simba kuingia fainali najiuliza, huyu Koro baba roborobo anataka kuwa baba fainali, fainali kaingiaje? Mimi ya Giant nimemsajili mtu kama Aziz Ki, nina Yao Kouassi, nina roundabout, kuna Aucho na Djigui Diarra mdakaradi. Nimeenda nimeshindwa kuchukua kombe la shirikishi, nimetoka kwa kanuni. Huyu Simba akichukua mimi atanizomea, atanizomea. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee point. Mimi unavyoniona hapa, maisha yangu yamekuwa magumu. Mimi sina kazi mjini, ndugu mwandishi wa habari, sina kibarua mjini, mimi sina kazi. Mimi maisha yangu nategemea Simba afungwe. Simba anavyofungwa mimi ndio napata maisha. Simba anavyozidi kupoteza mimi mpaka hapo ninavyoniona mwanangu Rabi atikarudishwa nyumbani, ada ya kumlipia sina. Simba sasa hivi anafanya vizuri, sina hela mimi. Mke wangu kanikimbia, nilikuwa namwachia 20,000 kwa siku. Simba anavyofanya vibaya, mimi ndio napata nini maisha. Mimi sina kazi mjini, kibarua changu, kazi yangu ni Simba kuferi. Sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu. Simba anaingia fainali. Simba kweli hivi, wana Yanga tuambizane ukweli. Hebu wana Yanga niangalie vizuri. Naota wana Yanga tunaota au ni kweli? Narudieni tena, baba roborobo, baba roborobo kweli kaingia fainali shirikishi kafu au naota mimi? Kama naota nitoke usingizini. Siamini mimi. Na aliyowapeleka Simba fainali ni kipa.
Wewe.
Na huyu kipa udakaji wake alikuja adui kudaka, kamfuatilia Djigui Diarra mdakaradi, romodo wake ni Djigui Diarra, kamfuatilia Djigui Diarra na yeye kamuigia. Sasa hivi tunaona sasa hivi Camara anajua kunafanyaje kudaka. Narudieni tena, narudieni tena, wana Yanga, Simba akichukua huyu mwali akampeleka kule, atakuwa amechukua kitu cha thamani kubwa, atakuwa amebeba kitu cha thamani kubwa, kombe la kafu.
Sasa shetani.
Hivyo sasa mwana Yanga naam,
Shetani. Sasa shetani Simba akichukua kombe nyinyi mtajisikiaje?
narudieni tena, wana Yanga tuko pande hizi mbili.
Mbili.
Kuna wana Yanga wanaopenda maendeleo ya nchi, wao wanapenda maendeleo ya nchi, sio kama umenielewa, wao watafurahi. Ila kuna wana Yanga ambao ndo sisi, ambao Simba hata akipiga chenga uwanjani tunakasirika. Simba hata akifunga goli akawa mfungaji bora tunakasirika. Hata akitengeneza jezi nzuri tunakasirika. Simba akichukua kombe, sisi kitachofuata kwetu ni kuumwa, pressure, hospitali, matumbo huku, tutaumwa wengine tutakufa. Mimi nahisi Simba akichukua hili kombe kitachonifuata ni kifo, kwa kuwa mimi Simba anapokuwa anafanikiwa, maumivu ninayoyapata ni bora hata nikapigwe radi. Simba umetupika kuki wa moyo. Simba unachokifanya nataka utupunguze Tanzania. Sasa mimi nahisi kama nitaondoka. Mungu uliomba mbingu na ardhi, nisikilize kilio changu. Naomba tarehe 25 Simba atoke kwenye mashindano achukue shanga. Najua shanga atachukua medali. Akichukua kombe tutapita wapi? Bochoka bojo boy tuchoka bojo batata na bamau ababukoba babukoba abo waitwa babukoba, tushaweka tushabawa Mungu, tuteka magoti ningambe kiaya, tupige magoti tumuombe Mungu ana Yanga.
Mtafanyaje?
Huyu Kora asichukue mwali, asichukue likafu. Narudieni tena, vitu vyenye thamani duniani Vitu vyenye thamani duniani sio gorofa, sio majumba ya kifahari, sio madhahabu, sio mlima Kilimanjaro, sio gari wala sio nini. Kitu chenye thamani duniani cha kwanza ni kombe la CAF. Cha kwanza na kitaja, cha kwanza ni kombe la dunia, cha pili ni kombe la klabu bingwa, cha tatu ni kombe la shirikishi. Haya madhahabu, sio macheni, yote hayana thamani. Sasa Simba akichukua kombe la shirikishi atakuwa amechukua kitu chenye thamani. Tusije tukasema eti kombe la Ruza, uongo.